Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa baadu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, rehema zake na baraka zake. Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha kuingia katika jiji la Tanga baada ya kumaliza mkutano mkuu uliofanyika katika jiji la Tanga. Tumeanza ziara namba 2 kutokana na programu ambazo tumekuwa tunazo. Mimi naitwa Alhaji Dr. Mohamed Kazembe kutoka jijini Mwanza katika kituo kikubwa kabisa cha Kazembe Traditional Medicine Clinic. Tumeafikishwa kutembea mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na tumeweza kutembea mikoa mbalimbali na tumeendesha programu kubwa katika mikoa mbalimbali. Nia na mazumuni tunapoenda katika mikoa kupata fursa ya kuendesha semina kubwa za mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi na magonjwa. Magonjwa 32 yanayowasumbua kina mama. Kubwa, kina mama wamekuwa wahanga wa matatizo. Elimu hii imekuwa ina sehemu kubwa sana ya kuwanufaisha kina mama na kuweza kutengenezeka kiafya zao. Kwa mfano, magonjwa ambayo tumekuwa tukiyatolea elimu ni matatizo ya hedhi kwa kina mama. Hatukuacha namba 2 kuelezea prolonged bleed, hedhi inayoendelea kutoka kwa muda mrefu, hedhi iliyofungika, hedhi iliyoparaganyika. Hatukuacha kuelezea matatizo ya fungus, miwasho katika njia za uzazi za kina mama, sehemu ambayo imekuwa inaathiri sana afya za kina mama, kuwa na uzazi wa shida, vidonda na majeraha katika mji wa mimba. Tunatoa elimu juu ya breast disease, magonjwa ya matiti, chuchu kubonyea, chuchu kutoa uchafu na kadhalika. Tunatoa historia kuhusu historia ya saratani ya matiti katika familia. Tumekuwa tukitoa elimu juu ya magonjwa 27 yanayowasumbua kina mama, kina baba kama vile femoral hernia, ngiri ya kombe la kiuno, testicle hernia, ngiri ya korodani, diaphragmatic hernia, ngiri ya kidari chembe, inguinal hernia, ngiri ya mtoke. Na tunajaribu kuangalia katika zama ambazo tulizokuwa nazo, tunagundua kwamba wanaume wengi wanapata matatizo ambayo tumekuwa tukieleza sababu zake, dalili zake na tiba zake kwa mafundisho vile vile ya Uislamu. Kwa mfano, matatizo makubwa leo ambayo yanakuwa yanawasumbua kina baba, upungufu wa nguvu za kiume, mchuku hafifu wa manii, lakini bado vile vile ugonjwa wa joto vimbe ya tezi ya prosteti, ugonjwa wa njia ya mkojo, kusinyaa kwa uume, kuregea kwa uume. Haya ni matatizo ambayo leo yamewakuta wanaume wengi na imekuwa ni sehemu kubwa ya kuathirika kwa afya zao. Lakini tunapopata fursa ya kuendesha programu ya semina kuhusu magonjwa 27 ya kina baba, tumekuwa tunatoa ni kwa nini haya magonjwa, sababu zake, dalili zake na tiba zake. Lakini kubwa ambalo tunalotaka kuligusa kwamba tumekuwa tukiendesha semina za mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi. Tumegusa nukta kadhaa kuhusiana na magonjwa ya kina mama na tumegusa nukta kadhaa kuhusiana na magonjwa ya kina baba, lakini lengo na madhumuni ya programu kubwa ya semina ambazo tulizonazo ni kuielimisha jamii kutokana na wimbi kubwa sana la maradhi lililoingia, kubwa ambalo tumekuwa tukilitolea elimu, sababu za magonjwa, dalili za magonjwa na namna gani tunaweza tukawapa watu elimu ya tiba na vile vile kuwapa elimu ya kujikinga na maradhi ili ikawa ni sehemu ya jamii kubwa kuepukana na maradhi ambayo yamekuwa ni sehemu kubwa ya kuharibu afya za watu. Wala alhamdu kwamba tumepata fursa kubwa na tumepata ridhaa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali kuitembelea mikoa yote, vile vile kutoa elimu juu ya tiba ya hijama. Lakini programu hii tumekuwa tukitembea mikoa mbalimbali na alhamdulillah kwamba mikoa kama vile Bukoba tumetembelea, mikoa kama vile Shinyanga tumetembelea, katika mikoa yetu ya kanda ya kati Singida, Dodoma, Morogoro, Iringa, na alhamdulillah kwa sasa tuseme tumepita tukawa Arusha, Kilimanjaro, Moshi, tukaingia Tanga, na kwa sasa vile vile baada ya programu hii kumalizika Tanga, tunategemea kuelekea katika mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara, kwenda mpaka Songea na kwenda Mbeya. Ni katika maeneo ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia programu hii kubwa ya kutoa elimu ya msingi ya afya ya uzazi na magonjwa katika sehemu kubwa sana ya kuinusuru jamii na maradhi makubwa ambayo yamekuwa ni sehemu ya kuharibika kwa afya. Programu hii iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa baraka zote za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na alhamdulillah kwamba tunapofika kukutana na viongozi wetu wa mikoa na kuandaa maeneo mahususi ambao huwa tunaendesha programu hizi. Programu namba moja kama nilivyosema, tunaanza na semina kutoa elimu juu ya magonjwa Program namba 2 huwa tunatoa ushauri kwa magonjwa mbalimbali. Program namba 3 tunaweza tukafanya huduma ya check up kwa maradhi yote bure bila ya gharama. Program namba 4 tunaandaa perfect makala na pepa mbalimbali ambazo tunazisambaza kwa wale ambao wanaopata elimu bure bila ya gharama. Lakini program za ushauri kwa wagonjwa wa aina mbalimbali hizi huwa zinafanyika bure bila ya gharama. Lakini tunazo huduma namba 2 ambazo huwa tunazifanya kwa gharama. Kwa mfano, tunapoongelea tiba hatuachi kuiongelea tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tiba ya hijama. Hijama ni kinga, hijama ni ponyo, hijama ni kinga, ni ponyo, ni tiba katika Mengandi 144 katika mifumo 12. Ina historia na mafundisho ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa safari yake ya Isra wal Miraji, wakati anaporomoka kutoka mbinguni, malaika walimuhusia, ya Rasulullah, usikum umatuka bil hijama, tunakuhusia kuhusia umati wako kufanya hijama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatuambia, hakika tiba bora mtakayojitibia kwenu nyinyi ni kufanya hijama. Maana ya hijama ni kupiga chuku. Wasomali wanasema tobin, watu wa kanda ya Musoma wanasema kununa, watu wa kanda ya Kigoma wanasema kirumiko, lakini ni kutoa damu chafu nje ya mishipa ya damu. Pia vile vile alhamdulillah kwamba hii inafanyika kwa gharama nafuu, na alhamdulillah kwamba tumekuwa tuna huduma mbalimbali za madawa kwa maradhi ya aina mbalimbali. Hili limeleta faida kubwa sana katika ziara zetu. Ziara zetu hizi kuna malengo. Malengo kwa taufiki yake Allah ni kuielimisha jamii. Jamii, watu wanaumwa sana, watu wanahangaika sana. Katika sekta kubwa ya tiba watu wanatumia gharama kubwa sana, lakini malengo yetu sasa ni kuhakikisha tunaendesha programu hii ili umma uweze kunufaika kutokana na madhara na madhila ambayo leo yamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuharibu afya zetu. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunafunga safari kutoka Mwanza, na alhamdulillah kwa baraka za Mheshimiwa Mufti kuhakikisha tunafanya kuusaidia umma kutokana na madhila na madhara ambayo wamekuwa wanayapata. Maalfu na maalfu, kila tunapoenda watu ni wengi, makundi ya watu wanaumwa, wanahangaika, wako waliolala katika vitanda, wako wanaotembea wanaumwa, wako ambao wako tu katika makazi yao, lakini wote hawa wanaumwa. Lakini kama fursa tuliyoichukua kwamba tumefika mahala sasa tumetoa fursa ya kutoa elimu ya msingi ya afya kwa jamii, tumefaidika kuona kwamba jamii kubwa inanufaika na huduma hizi. Alhamdulillah, sehemu kubwa ya huduma imekuwa inatolewa bure kutokana nilivyosema, lengo ni kuisaidia jamii. Kwa mfano, tukisema semina kuhusu magonjwa bure, tukisoma elimu juu ya matatizo ya kina mama na kina baba, program zote zinazoenda zinaenda bure, makala, pepa, vitu vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tunaenda navyo, na alhamdulillah kwamba tumefaidika kuona jamii kubwa leo inanufaika. Kwa mfano, tumeinusuru jamii ya kina mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani al-Karim ameweka utaratibu, hawa kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 iliyokamilika. Maswahaba radhiallahu anhu wanamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtukufu wa daraja, mtume wa Allah, kama tumewekewa utaratibu wa kuwanyonyesha watoto wetu miaka 2, je, akina mama tumezuiliwa kuingia katika ibada ya ndoa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia la basa. Maswahaba waliazim, wako waliotoa njia ya BOM, elimu hii tunaitoa njia ya Billing Ovulation Method, njia ya kalenda inayozingatia mzunguko mfupi, mrefu na wakati. Lengo ni kuwatoa jamii katika madhara ambayo leo tunaletewa ya kimagharibi. Wanakuja watu na taratibu zao kwamba mwanamke mmoja anachoma sindano moja, miezi 3 haingii katika ada ya mwezi, anachoma ya pili miezi 3, anachoma ya tatu miezi 3. Mama mmoja aliyechoma sindano 3 anakaa miezi 9 haingii katika ada ya mwezi, anapata tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones kuparaganyika kwa cells. Programu hii lazima tutoe elimu kwa kina mama kuepusha na madhara. Kina mama wanatumia spermicide, ni vidonge vya kupachika katika njia za uzazi. Fatabarakallah, amewaweka wale normal flora katika njia za uzazi kwa ajili ya ulinzi na ukarabati. History inaonyesha mwanamke anayetumia kupachika spermicide kwa kupanga uzazi kwa siku mengi huwa anawaathiri hawa normal flora, wanauawa, mama anapata tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones Kuparaganyika kwa selzi, na ndiyo sehemu kubwa leo imeongezeka ya kina mama kupata saratani ya mji wa mimba, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya vifuko vya mayai ya uzazi. Kama tutachukua fursa kuwarejesha watu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, hii ni elimu itakayofanya tupunguze wimbi la jamii kubwa inayohangaika na maradhi, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukawa tumetengeneza kitu kizuri chenye kuufanya umma uepukane na maradhi. Katika sekta kubwa iliyosahaulika kwa sisi Waislamu ni sekta ya afya. Ukiangalia thamani na umuhimu na uzito wa sekta hii ya afya, ndio maana tumegusia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Isra wal Miraji, ameshapokea sala tano, malaika wanamwambia kumuhusia kunako tiba ya kutoa damu chafu ili mizunguko ya damu iende vizuri. Hauwezi ukawa uko sawasawa na kuyafanya yale yaliyokuwa sawasawa kama hauna afya. Swala inahitaji afya, inahitaji uwe na afya. Kwenda hija kunahitaji kuwa na afya. Katika kila sekta ambayo unaiona wewe inahitaji afya. Sasa sekta hii ya afya imesahaulika, wakati afya ni utaratibu. Dr. Rida Saib amemchambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa makala kuelezea dunia katika madaktari mabingwa 4,200,150. Daktari namba moja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tutamsoma bwana mkubwa huyu tukamwelewa, tutakuwa na afya kila kitu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa elimu ya afya katika masaa 24. Namna gani utakula, kula tu kwenyewe ule kwa utaratibu aliotufundisha Mtume. Namna gani utalala, usilale kama unalala masaa 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema masaa 7 ulalie ubavu wa kulia na saa 1 ulalie ubavu wa kushoto, kwa sababu anayelalia masaa mengi ubavu wa kushoto huwa anatengeneza katika moyo thrombosis, mgando wa mafuta, moyo ukashindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode, akapata HBP. Magonjwa mengi ya moyo yamekuwa hivyo. Mtume hakuacha sekta ya masaa 24 kuelezea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sekta kubwa sana ya afya, na ndio maana tumechukua fursa hii kutembea kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sekta ya afya, na kama jamii watamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya masaa 24, namna gani utalala, namna gani utakula, namna gani utatembea, namna gani utakunywa, namna gani utaingia katika utaratibu wa jimai, yale tu mafundisho ya Mtume ni sehemu kubwa ya afya, na inshallah itakuwa sehemu kubwa ya kujinusuru. Programu hii inamuhusu nani basi? Programu hii inamuhusu kila mmoja, kila anayetusikiliza. Wewe unayetusikiliza, programu hii inakuhusu. Yule aliyoko nyumbani inatuhusu. Kama haikuhusu wewe na yule, basi familia inamuhusu. Na ni kwa watu wote, kwa kila mmoja, kwa nafasi yake, kwa matatizo yake. Na ndio maana tumekuwa na fursa ya kutembea mikoa na mikoa kwa ajili ya kuendesha programu zetu hizi. Kwa hiyo kila anayetusikiliza kwamba inamuhusu, na kila atakayehitajia mathalan kwamba ushauri, maelekezo, ufafanuzi, njia, basi alhamdulillah kwamba anaweza akapata fursa ya kututafuta hata kwa simu, na inshallah biidhnillahi alkarim akapata miongozo na maelekezo. Ziara hii inaendelea katika mikoa, na kama tulivyosema, baada ya kutoka mikoa ya kusini tutaelekea mikoa hiyo ya kanda ya mwisho wa kusini kusini, tukianza na kama tulivyosema kwamba tukitoka mkoa wa Tanga tutaelekea maeneo ya mkoa kama tulivyosema Lindi, Mtwara, Mbeya, Songea. Haya ni maeneo ambayo walillahi alhamdu tumekuwa tukipata sana mialiko na programu hii wanahitaji, na alhamdulillah kwamba kwa wale ambao watakaoipata huwa wanafurahi, wanatamani na ndugu zetu wengine wote waipate, ili iwe ni sehemu ya kuinusuru jamii kutokana na mawimbi ya maradhi ambayo imekuwa ni sehemu kubwa ya kuharibika kwa afya zetu.